Msimamizi wa mashine kacheza 1,800,000, halafu anataka mchina amrudishie, na bila kumrudishia hatachukua mashine. Oa, tukikupatia mashine tunakupa vichele, hatukupi, yani unakuwa una noti unatupatia, halafu tunakupa vichele au token zenye thamani ya noti unayotupa, halafu ndo unakuwa unachezesha, si ndio? Ndo biashara inakuwa hivyo. Kwa wateja wanavinunua vichele au token, wanacheza, vinaisha, mwisho wa siku unabaki wewe na noti yako, kwa sababu mnakuwa mna exchange. Sasa katika hali sio ya kawaida, kuna sehemu tulienda tukambembeleza jamaa tumpe mashine, tukamwelezea vizuri sana, yani nikakaa naye kabisa, nikaongea naye vizuri. Alikuwa tena na mtaji wa shilingi 800,000. Akasema kwa sababu huku ni mbali, mimi sitaki mwe mnakuja kuja, nataka kila mkija mnafika tu mnafungua, mnatoa vichele, mnaniachia faida yangu, halafu nawapatia tena noti ya vichele vyote vinabaki, afu nyewe mnaondoka. Tukasema sasa bosi si ndo huyu hapa, ni uhakika. Basi fresh. Si tukampatia mashine tukampa na vichele vya shilingi 800,000 tukaondoka. Siku ya kwanza, wiki ya kwanza akatupigia simu vichele vimeisha, tukaenda. Ilikuwa ni kama siku mbili. Unajua mashine ukiwa ndo umefika sehemu afu ni kwa mara ya kwanza kijijini, huwa kunaelewa naishobokea sana, halafu baadaye ndo wanaanza kuizoea, ndo inakuja inakuwa wiki moja ndo vinakuwa vinaisha, au siku nne siku ngapi. Japokuwa sehemu zingine hazibadiliki, inakuwa ni siku mbili siku ngapi. Sasa hiyo sehemu siku kama mbili mbele akatupigia vimeisha, tukaenda tukafungua na kweli tukaikuta ile shilingi 800,000. Mchina akasema sasa kwa sababu hapa biashara ni nzuri, ngoja tukuachie na shilingi 1 milioni nyingine ya kwetu, ili uwe huku zio zinakaa 1,800,000, kwamba milioni 1 tunakuazima kwa mwenyewe tutakuwa tunaizungushia ni ya kwetu, halafu 800,000 ndo mtaji wako. Tukamuongezea na mashine nyingine zikawa mashine mbili. Kwa hiyo ana mtaji wa 1,800,000 tayari. Kwa sasa tulivyomwachia jamaa akacheza, akacheza vyote. Yaani milioni 1 yetu akaicheza na ile 800,000 yake akacheza, akatupigia simu, bwana njoni vichele vimeisha. Tulipofika pale akasema sikilizeni, hivi vichele vimeisha humu ndani, si kwamba wateja ndio wamevicheza, mimi ndo nimevicheza. Kwa hiyo samahani kwa kuwasumbua, naomba tu mnitolee afu niendelee kuchezesha sasa. Mchina akasema hapana, biashara haiko hivyo. Yaani wewe kama umevicheza ni hela yako. Wewe tupe kwanza ile milioni yetu. Akasema ipo humo ndani. Akasema ah, wewe si una noti? Akasema ndo iko humo. Mchina akasema sasa tutakuaminije? Labda umeuza watu wamecheza afu nataka uchukue hiyo hela. Jamaa akasema sasa kama mniamini nyie mnashindaje kuniamini wakati mimi nafanya biashara na nyie? Mchina akasema ah, haiwezekani bwana. Wewe tupe milioni 1 na laki nane yetu. Ah, tupe milioni 1 yetu. Halafu hiyo 800,000 utupe pia tukupe vichele. Hivi vichele vipo kwenye mashine wewe vikuhusu. Jamaa akasema sikilizeni, kama hamtaki basi nipeni 800,000 yangu, halafu chukueni na mashine zenu. Mchina akamwambia haiwezekani, sisi tunafungua tunakuachia 2% ya kile tutakachokikuta. Jamaa akasema hapana, yani kama ni hivyo sitawaruhusu mfungue, yani msifungue kabisa. Nikaona hapa nikiingilia tu itaonekana ili dili na mimi nimehusika. Nikakaa zangu kimya. Baada ya mgogoro wa muda mrefu tukakubaliana basi tumpe nusu yake afu tutoe tuondoke.